Sawa, tuko na somo ambalo linasema kuhusu tohara, somo la tohara au kutahiriwa, tohara au kutahiriwa. Sema amina kanisa. Nimefundisha hapa pia Jumatano, nimeeleza mambo mengi sana wakati nafundisha somo hili la tohara, lakini leo ni siku nyingine Mungu anatupatia, kuna ufunuo mpya pia Mungu anaweza kutupa. Sema amina kanisa. Neno la Mungu ni mpya kila siku, yaani kila inapoitwa asubuhi neno la Mungu ni mpya. Sema amina. Ni mpya kwangu, ni mpya kwako pia. Kwa hiyo kila unapokuja katika nyumba ya ibada ni muhimu ukajua kwamba Mungu analo jambo jipya kwenye maisha yetu. Amen.
Amina.
Amina, watu wa Mungu.
Amina.
Mungu analo jambo jipya kwenye maisha yetu. Sema amina.
Amina.
Kwa hiyo tunajifunza kuhusu tohara. Wangapi wanabarikiwa na hili somo na wanapata kitu cha kiroho? Wanasema mchungaji unanisaidia bali kwenda mahali pengine. Sema amina.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Somo hili linahusisha sana moyo kuliko mwili. Linahusisha sana moyo kuliko mwili. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunashughulika na moyo, kuutahiri moyo. Sema amina kanisa. Nilieleza kuhusu tohara, nikasema tohara, tuna tohara ya kimwili ambayo nimeeleza kwa muda mrefu. Niko ukingoni kueleza hiyo tohara ili nizame zaidi kwenye hii tohara ya kiroho, tohara ya moyo. Sema amina kanisa. Okay, tulikuwa tunasoma kitabu cha Joshua sura yake ya 5 na kuna mstari pale tuliishia, nikasema lazima tukifika leo tuanzie pale kitabu cha Joshua.
Amina.
Nilisema kufika pale utatuambia, lakini kuanzia mstari wa pili kwenda kule chini.
Amina. Kitabu cha Yoshua sura ya 5 kuanzia mstari wa 4.
Wanne,
Na sababu ya Yoshua kutahiri.
Hebu anzia mstari wa pili ili mtu asiyekuwepo apate picha kidogo.
Amina. Mstari wa pili unasema, wakati huo Bwana akamwambia Yoshua,
Ndio. Bwana akamwambia Yoshua,
haya jifanyie visu vya mawe ya gumegume,
anasema jifanyie visu vya mawe ya gumegume.
watahiri tena wana wa Israeli mara ya pili.
Akasema watahiri tena wana wa Israeli mara ya pili. Sema mara ya pili.
Mara ya pili. Basi Yoshua akajifanyia visu vya mawe ya gumegume.
Nataka uelewe jambo moja rahisi hapa. Sema ni kabla ya kutoka utumwani Misri, walipokuwa wanatolewa utumwani, walitakiwa kufanyiwa tohara watoto wote wa kiume. Sema amina kanisa.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Na tohara ile ilikuwa chini ya uangalizi wa Musa. Sema amina.
Amina.
Mnanisikia vizuri?
Amina.
Kwa hiyo wale watu walitahiriwa wakiwa Misri. Sema amina.
Amina.
Lakini unajua safari ile ilikuwa ni ya miaka 40 jangwani, miaka 40 wakisafiri njiani. Sio jamani?
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Sasa wakati wako barabarani, watu wengi walikufa. Watu wengi walifanyaje?
Walikufa.
Walikufa, hasa wale watu waliotoka wazima, wakiwa watu wazima kule Misri, walifia jangwani. Na kilichowaua kilikuwa ni machukizo, manung'uniko. Leo ngoja kama sijaendelea mbele nizungumze jambo hili, litakusaidia kwenye maisha yako. Dhambi ya manung'uniko ni dhambi mbaya na inamkasirisha sana Mungu. Sema amina kanisa. Dhambi ya nini? Sema manung'uniko. Na watu wengi wanaogopa dhambi ya uzinzi kuliko dhambi ya manung'uniko. Sema amina kanisa.
Amina.
Unanielewa?
Amina.
Dhambi ya manung'uniko inaweza kukufanya usiingie kwenye ufalme. Serious, hata kama umeacha uzinzi kabisa, umeacha kila kitu, lakini manung'uniko tu yanaweza kufanya usiingie Kanaani. Sema amina kanisa.
Amen.
Biblia inasema wale watu wakamnung'unikia Mungu na Musa. Unaelewa vizuri? Na waliponung'unika Mungu aliwaua jangwani. Unajua ile? Walikufa wanaume wengi sana. Walikufa wanawake wengi sana pale jangwani. Sema amina kanisa.
Amen.
Sasa wakati Musa anakufa, Musa naye akafa. Ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati unaona Musa akafa. Sema amina kanisa. Mungu akamwambia Musa, nchi ni ile pale ng'ambo, lakini wewe hutaingia. Musa naye alikumbwa na hiyo roho ya nini? Sema na roho ya manung'uniko. Si mnajua Musa alikumbwa na roho ya manung'uniko?
Amen.
Yote manung'uniko ya mchungaji hayafanani na manung'uniko ya washirika. Hiyo ndio tofauti yetu. Sema amina kanisa. Musa naye alikumbwa na roho ya manung'uniko na alimnung'unikia Mungu wakati alipomwambia Mungu, kwa nini unanitesa? Kwa nini unanisumbua na hawa watu? Kwa nini niwatukisha mimba hawa watu?
Kwa nini unanisumbua? Kile kitu kilimuuma sana Mungu. Sema amina kanisa. Mungu akamwambia sawa, nimekuelewa Musa, nchi ni ile pale, lakini hutaingia. Sema hutaingia. Kwa hiyo Mungu akamwambia Musa, ninakuchukua. Unajua Musa bwana, hata kama alichukua na Mungu, alikuwa alipatana na Mungu. Na Mungu alimwambia sasa ninakuchukua. Unajua kama Mungu anakuambia ninakuchukua. Hivi kwa mfano wakati umemfanyia Mungu ziara, umemnung'unikia Mungu, akasema kwa kosa hili ninakuchukua, yaani hutaishi. Jambo la kwanza, umepata favor, nimepewa taarifa kwamba ninachukuliwa. Sasa jamani, ina maana kama kuna makosa nimefanya, ninayatengeneza. Ndio nazungumza hapo. Hiyo ndio faida aliyopata Musa. Sema amina kanisa. Mungu akamwambia Musa, ninakuchukua nchi ile pale, yaani nchi ile pale, lakini wewe uingii, wataingia watoto wako. Sema amina kanisa. Na Musa alitengeneza na Mungu pale, lakini ahadi ya Mungu ni kumchukua, na Mungu akamchukua kweli. Sema amina kanisa. Sasa baada ya kumchukua Musa, Musa kufa. Sema amina kanisa. Ukisoma kitabu cha Joshua 1:5, unaona Mungu anamwambia Joshua, kijana aliyetoka Misri akiwa bado mtoto mdogo. Na kwa lugha nyingine Joshua alikuwa ametahiriwa tayari. Akiwa bado Misri alitahiriwa akiwa bado mtoto mdogo sana, kwa sababu Joshua alitoka Misri akiwa kijana mdogo sana. Sema amina kanisa. Kwa hiyo amekulia jangwani. Kwa hiyo mpaka Musa anakufa, Joshua ana miaka 40 au 42. Na nielewa tuzungumze. Kati ya miaka 40 mpaka miaka 42 Joshua ana miaka hiyo. Sema amina kanisa. Mungu anamwambia Joshua, sasa Musa mtumishi wangu amekufa, lichukue taifa ulivushe ng'ambo ya Yordani ukalimilikishe. Lakini anamwambia hivi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuagiza Musa mtumishi wa Mungu. Haleluya kanisa. Ameagiza haya maagizo, amemaliza. Anaenda sura ya pili, ya tatu, ya tano, wanakaribia tu Yordani. Sema amina. Musa alitoa maelekezo ya kuvuka Yordani. Alichokifanya Musa alikifanya pia Joshua. Musa alipasua bahari ya Shamu, Joshua aligawa Yordani. Sema amina kanisa. Bwana asifiwe sana. Akaigawa Yordani wakavuka. Walipovuka ng'ambo tu, walipoweka kambi yao pale. Jambo la kwanza ambalo Mungu alimwambia Joshua baada ya kufika kuvuka ng'ambo, jambo linalofuata alimwambia hivi: sasa ni wakati wa kuwatahiri watoto wote wa kiume, kwa sababu wapiganaji wa vita wamekufa. Nisikilize vizuri. Nina maana kueleza hiyo mlolongo wa story hiyo. Sema amina kanisa. Haleluya kanisa. Mungu Joshua alichukua kundi akiwa ng'ambo ya mto Yordani. Unaelewa vizuri? Anachukua kundi la taifa la Israeli wakiwa ng'ambo ya mto Yordani. Na wapendwa, Joshua alipata kazi ngumu sana kutahiri wale watu. Kwa sababu kumbuka walitahiriwa watu wengi, maelfu ya watu walikuwa njiani. Walikuwa kama watu kama 600,000 hivi, watoto 600,000. Na anamwambia Joshua, unatahiri hao watoto wote wa kiume wote. Hakutahiri. Nafikiri ilikuwa kazi sio ya wiki nzima. Anakataka magomvi ya nini? Ya watu. Sema amina kanisa. Sasa walipovuka tu ile ng'ambo, Mungu, jambo la kwanza Mungu anamsema Joshua, anamwambia tafuta mawe ya gumegume. Hili neno gumegume limetajwa pia kwenye kitabu cha Ezekiel. Anasema nitakifanya kipaji chako kuwa kigumu, nitaifanya kuwa sura yako kuwa ngumu kama gumegume, kama gumegume. Sema amina kanisa. Maana yake sura yako itakuwa ni ngumu, hutaogopa chochote. Na akamwambia ninakutuma kati ya watu wenye wabaya, wenye mioyo migumu na hawasikii maneno ya Mungu. Akasema ninakutuma kwa hawa watu kwamba watasikia au kwamba hawatasikia, lakini ninakutuma, na ndio maana nimeufanya uso wako kuwa mgumu kama gumegume. Sasa Mungu anamwambia Ezekiel pale, nimeufanya uso wako mgumu kama gumegume. Alafu anamwambia Joshua, tengeneza mawe ya gume. Neno gumegume maana yake wengine kwa sasa hivi tungesema mawe butu, mawe butu, yani yasiyo na makali. Tengeneza mawe yasiyo na makali. Na kwa bahati mbaya sana, makanisa mengi ya Kipentekoste watu wengi hawana tohara, watu wengi hawajatahiriwa. Niamini mimi ninachokuambia. Ndio maana mtu aliyetahiriwa huwezi kumuona anasusa, ananuna, akikemewa na mchungaji anazila. Mtu aliyetahiriwa huwezi kumuona akionywa anavuta domo. Mtu aliyetahiriwa huwezi kumuona anatumikia Mungu kwa kujisikia. Mtu aliyetahiriwa huwezi kumuona anaiba fungu la kumi. Mnanielewa vizuri? Mnanielewa vizuri? Na ziko sababu nataja leo ambazo zinafanya watu wasitahiriwe. Sababu ya kwanza ni wachungaji kuogopa kuwa waoga kutahiri. La kwanza, hiyo sababu ya kwanza. Sababu ya pili ni watu hawataki kutahiriwa. Sema amen.
Nani anaogopa? Hawa maghariba hawa wakata magovi wenyewe wanaogopa kwamba huyu nikimkemea Kristina akihama sasa taongoza maombi nani? Sasa Agatha nikimkemea ndo anatoa fungu la kubwa kubwa, nikimkemea huyu nikamtairi huyu sasa akihama kanisani pale, sasa unajua sasa pale kanisani pale Agatha ndo fungu la kubwa lake ndo uzito, akitoa pale ndo nani la uzuri hapo. Uoga uko sababu nyingi, kuna sababu nyingi. Sema mimi na kanisa kwamba naogopa nikimtairi Isaya. Sasa Isaya akiama akizila kanisani hapo itakuwa kwaje? Kwa hiyo unaamua kumwacha na aibu yake na govi lake, anatembea. Kwa hiyo yupo kanisani na anatembea na govi lake, anatembea aibu ya Kimisri. Sema mimi na kanisa. Nisikilize vizuri. Nisikilize vema sana. Sema mimi na kanisa. Walipovuka tu, Mungu anamwambia Yoshua watairi. Sasa ngoja nikuonyeshe maana ya kuvuka. Neno kuvuka maana yake ni kuokoka. Waliokoka na mto Yordani, walikuwa ng'ambo ya pili, kwa sababu kuokoka ni kuhamishwa kutoka upande mmoja kwenda upande wa pili. Ni sawa sawa? Ukisoma kitabu cha Wakolosai 1:13 kama sikosei, anasema naye alituokoa akatuhamisha kutoka ufalme wa nguvu za giza, sio jamani, akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Maana kuokoka ni kuhamishwa. Sema kuhamishwa. Sasa kuna hatua ya kwanza ya kuhamishwa na kuna hatua ya pili ya kuhamishwa. Sema amina kanisa. Hatua ya kwanza ya kuhamishwa ni ile mtu anampa Yesu maisha yake. Haleluya. Haleluya. Anapompokea Yesu maana anavuka ng'ambo, anavuka. Lakini akivuka ng'ambo haimaanishi magovi yameondoka. Unaelewa? Na watu wengi wanajifariji kavago kwa mimi nimeokoka toka mwaka jana, amevuka ng'ambo ni kweli, lakini bado aibu ya Kimisri ako nayo ndani ya nyumba ya Mungu.
Amina.
Bado tabia za Kimisri zinafanya kazi ndani ya mtoto wa Mungu. Na hii ndio ilikuwa sababu Mungu anamwambia Musa Yoshua baada ya kuvuka ng'ambo kwamba ninyi mmeokoka, lakini huko mnakokwenda hii safari inahitaji watu waliotahiriwa, watu wenye tohara.